Okay, sasa hivi tunakwenda kushuhudia makubwa zaidi katika Wrong House sehemu ya 14 mara baada ya kuweza kuona sehemu ya 13 mambo kadha kadha ambayo yamekwisha kutokea, lakini kubwa kuliko ambalo tunakwenda kuliona sasa hivi ni kumuhusu Daniel, kijana ambaye amefanikiwa kuweza kupata zile kinga kutoka kwa RK, na mara baada ya kuweza kuzipata anazitumia vibaya. Inaonekana tamaa yake kubwa ni kwa mabinti, na tumeona ameweza kutoka nje sehemu ambayo haikuwa inashauriwa sana kuweza kutoka, lakini yeye ametoka kwa sababu amefanikiwa kuweza kupata ile kinga, na nje anakutana na mzimu ambao umeshagundua kwamba kijana Daniel yeye udhaifu wake ni kwa mabinti, na mzimu huu unapata kujibadilisha na kuwa mabinti, jambo ambalo linahatarisha zaidi maisha ya Daniel. Kama unavyoona hapo, RK pamoja na Happiness walikuwa juu wakitazama kinachofanyika chini na Daniel, upuuzi unaofanyika kule, lakini walishindwa kuamini. Katika upande wa pili tunamuona dada yetu huyu ambaye yeye yupo katika njama ya kuweza kumwangamiza yule ambaye anasababisha haya majanga ya hii mizimu ya Long House ambayo inaharibu zaidi watu. Yeye anahangaikia, na staili anaitumia kuhangaika kwa ajili ya kumpoteza huyu ni ngumu kidogo. Ni staili ambayo rafiki yake hamuamini, akidhani kwamba ni mtu ambaye anakwenda kusababisha shida na dhiki katika familia yake kwa kumchukulia mumewe, lakini jambo hilo halina uhalisia ndani yake. Hapa ninapata ile tafsiri ya kwamba unapoingia katika mapambano, wewe pambana pasi na kujali jamii inasemaje, ili mradi tu hauendi kinyume nayo, hauikosei. Ndicho ambacho kinafanyika na huyu dada. Yeye anapambana, anajitoa kwa damu na maji, yuko radhi mpaka kupoteza mwili wake, lakini kuna muda anajitoa sadaka mpaka mwili wake yeye mwenyewe kwa huyo jamaa, ili mradi tu aweze kumkomboa rafiki yake ambaye yupo katika dhiki. Lakini mbaya zaidi ni kwamba rafiki yeye hajui. Vipi lakini kumuhusu RK pamoja na Happiness? Happiness anaonekana tayari amekwisha kufall, lakini anasahau kwamba wapo katika sehemu mbaya zaidi. Ni moja kati ya vipengele hivyo, lakini tunamkuta mtaalamu huyu hapa. Yeye alishauriwa kwamba mzimu huu wa Long House ni mkubwa zaidi, asiujaribu kuingilia, lakini hakusikia, na sasa hivi tunaenda kuona akipotezwa, na hatufahamu sasa kichwa alichotolewa kitarudi kumsaidia katika sehemu inayofuata au ndo amekwisha kuaga mashindano. Tumeona hapo alikuwa akijaribu kuzungusha uzio ili mradi tu aende kumwaga ile damu ya jamaa mwenyewe ili waweze kumwangamiza. Yeye kwa utaalamu wake na kwa pishi lake ambalo amekwisha kulipiga katika kilenge chake, tayari alidhani kwamba amemweza, lakini mambo hayajakuwa hivyo bwana. Alipojaribu kuweza kutia utaalamu wake ameweza kuondolewa kichwa. Kwa namna hii tunaweza sema zile kinga alizokuwa nazo RK zinaweza kuwasaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu zimetoka kwa mtaalamu wa pili ambaye alimshauri huyu kwamba asiende kule, yumkini zitamsaidia. Lakini vipi kuhusu sasa mienendo ya wao wenyewe inakuwaje? Kwa sababu ile Rosali ya RK inataka mtu umche sana Mungu, lakini tunaona wanaopewa hawafanyi hivyo. Kama unavyomuona bwana Daniel, yeye hafanyi hivyo, anajikuta anaingia katika misala ambayo haikuwa stahiki yake. Kwa upande wa pili tunamuona BenLee pamoja na wenzio wamekwisha kuanza kugombana kule, na tayari ugomvi umekuwa mkubwa zaidi. Sababu ni ujuaji wa BenLee ambao unapelekea kupoteza maisha kwa watu wengine. Ama kwa hakika movie imekaa vizuri, imetengenezwa vizuri, visa vimepangiliwa vizuri. Tunachotarajia kuja kukiona sasa hivi ni namna ambavyo bato ya mtaalamu yule wa kwanza pamoja na mzimu itakapokuwa itakuwaje, maana huyu alishatega, yule anakwenda kutegua. Lakini vipi kuhusu bato ya hawa wanawake wawili ambao hawajui? Lakini vipi kumhusu Daniel, ataendelea na upuuzi wake ama ata set standards ya akili yake ielekee kule ambako kunatakiwa kufanyika? Vipi kuhusu Happiness na RK, wataendelewa kuzidiwa pale ama watafanya nini? Okay, endelea kuwa pamoja nasi. Jambo la msingi Ni kuombe upate kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.